Mkuu wa mkoa, endelea sasa, malizeni C1 imalize, lakini muda wote hata kesho kama TANROADS wanasema barabara imekamilika, ingizeni mabasi. Kwa hiyo hapa kitu ambacho kilichobakia sasa hivi ni swala nini? La swala zima la barabara. Barabara ikikamilika, ingizeni mabasi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni nini? Ni barabara. Stendi hii imekamilika. Hivi vitu vidogo vidogo mtaendelea kuvisikiza mpaka hata miaka mwaka 2004, lakini barabara ikikamilika, ingizeni nini? Mabasi. Na zile final touches. Zile nimesikia sio vitaataa na nini haraka. Sawa? Nani? Consultant. Ita baada ya wiki moja wote funge taa hizo. Sawa? Taa wiki moja funga kote. Nataka ukipita hapa usiku uone Mbezi nini? Louis. Wiki moja funga taa. Ili mradi barabara ikikamilika basi ziweze kuingia. Sawa? Kwa hiyo taa nawapa wiki moja. Hii stendi imekamilika, stendi nzuri. Naomba niombe katika stendi nzuri nimeziona machoni mwangu. Sio Tanzania na nchi nilizotembelea mbalimbali. Hii stendi the best. Na ndio maana natamani stendi hii iitwe jina la nini? La rais wetu. Hata akikataa tutaomba. Tutamuomba na kumshawishi iitwe. Kwa sababu ni heshima kubwa, ameinvest pesa, amehangaika, haikuwa hivi Dar es Salaam, tulikuwa pale nani katika magala pale wapi? Ubungo pale. Leo tumepata stendi, afu stendi itaitwa jina gani? Au unataka itwe Kunenge?
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.